Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tupo katika Ramadhani ya 16 ambayo ni kumi la pili, kumi la maghfira. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu na atufungulie milango ya riziki, lakini pia azikubali somo zetu. Inshallah leo nitakusomesha namna ya kuswali salatul haja, namna ya kuswali salatul haja ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akutatulie matatizo yako. Salatul haja hii iswali usiku wa saa 9. Amka usiku wa saa 9, kisha tia udhu wako vizuri, kisha swali salatul haja hii nitakayokuelekeza. Cha kufanya, amka usiku, jiandae vizuri, watu wamelala saa 9 usiku. Amka, jiandae vizuri, watu wakiwa wamelala, wewe amka. Kisha tia udhu wako vizuri, koga vizuri, tia udhu vizuri, eka msala wako, elekea qibla. Salatul haja hii ina rakaa mbili tu, lakini ni kiboko, ni mujarabu sana. Endapo utaiswali inavyotakiwa kama hivi nitakavyokufahamisha mimi, wallahi wa billahi wa tallah, utafanikiwa sana katika mambo yako, riziki zako zitafunguka na mambo yako yatafunguka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, ukishakaa kwenye mswala wako usiku wa saa 9, amka, tia nia hii, nawaitu usalli rak'ataini salatul haja lillahi ta'ala, Allahu akbar, unafunga swala yako. Narudia tena, nawaitu usalli rak'ataini salatul haja lillahi ta'ala, Allahu akbar, unafunga swala yako. Ukishafunga swala yako, raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na qul ya ayyuhal kafirun mara moja. Raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na qul ya ayyuhal kafirun mara moja. Raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara moja. Kwa raka zako mbili, raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na qul ya ayyuhal kafirun mara moja. Raka ya pili utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara moja. Tuko pamoja? Kisha utarukuu kama kawaida, utakaa tahiyatu kama kawaida, kama unavyosali kawaida. Ukishakaa tahiyatu pale, utasoma tahiyatu ndogo na utamswalia na Mtume, kisha utatoa salamu. Sawa. Baada ya kutoa salamu sasa, leta tasbihi zako zile kama kawaida kwenye swala, subhanallah mara 33, walhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, kama tasbihi zako za kawaida za kwenye swala. Ukishamaliza kufanya hivyo, nyanyua mikono yako juu, omba dua hii: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Omba mara tatu: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ukishanyanyua mikono juu, ukishaomba dua yako hii mara tatu, kisha sujudu chini pale. Tuko pamoja? Kwa ukishanyanyua mikono yako juu, ushaomba dua mara tatu, sujudu chini pale. Wakati umesujudu chini pale, ndipo utaomba shida zako zote, matatizo yako yote, mambo yako yote, utamwomba Allah pale kwenye sijida yako chini. Kwa utasujudu chini, kisha utaomba maombi yako yoyote, tena kwa lugha yoyote. Allah anakutupenda kwa lugha yako yoyote, iwe ni Kiswahili, iwe ni Kiarabu, iwe ni Kiingereza, lugha yoyote, omba shida zako pale. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utatatuliwa shida zako na utafanyiwa pesi katika mambo yako. Tumwombe Allah tufanye pesi inshallah. Swali hivi na Mwenyezi Mungu atakubariki. Fanya hivi angalau kwa wiki mara tatu, sawa? Ndani ya siku 7 ya wiki fanya angalau mara tatu. Inshallah Mwenyezi Mungu atakubariki na utaona mambo yanabadilika.
Riziki zitafunguka, Allah atakupa riziki sehemu ambayo hutoitarajia. Shida zako zote, matatizo yako yote Allah atayatatua kupitia swalatul haja hii. Amka usiku wa saa 9, fanya hivi inshallah, Allah atakubariki inshallah. Mimi yangu ni hayo, sina la ziada isipokuwa tukutane tu katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.